Tayari tumempokea content creator maarufu kutoka Tanzania. Tunafahamu kwamba alikuwa nchini India kwa ajili ya tour yake na tayari ameshafika nyumbani. Kiredio, karibu sana kwanza nyumbani.
Shukrani sana ndugu yangu.
Okay, tuambie kwanza mazingira, maisha sofa ya India yalikuwaje, na I think itakuwa mara yako ya kwanza kufika India, sio?
Ndugu yangu, nilikuwa sija kufika India, ndo mara yangu ya kwanza kiukweli.
Okay.
Maisha ni ya kawaida tu kwa sababu nilikuwa sijaenda kula bata. Kwa hiyo sijafikia sijui sehemu nzuri, sijui magorofa mengi Mimi nilikuwa Uswahilini, nilikuwa natafuta content. Kwa hiyo nimeishi maisha ya Kariakoo nikiwa India. Yaani in short ilikuwa ni Kariakoo ambako nilikuwepo. Hoteli sijui 79,000 ile sijui inaenda 80,000. Kwa hiyo utaona ni maisha yalikuwa ni ya kawaida sana. Ni kwamba tu unavotoka unakutana tu na watu ambao hamuongei lugha moja basi.
Okay. Sawa, kitu gani ambacho pia umeexperience sana sana wakati uko nchini India?
Kitu ambacho nime experience ni vyakula vyao. Wanaweka pilipili nyingi sana. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto, yani ilikuwa ni ngumu kupata chakula ukala ukashiba.
Okay.
Unakula tu kidogo kupunguza njaa, unajikuta tu unaweka na maji basi.
Okay.
Ila pilipili zilikuwa ni nyingi sana.
Okay, sawa, umesafiri baadhi ya nchi na imani na mara nyingi tunakuonaga unafanya content zako rahisi hata sana sana ukiwa nyumbani. Umepata experience gani kwenye kutengeneza content ukiwa nchi kama India ambayo pia mara ya kwanza hujawahi kufika na kutengeneza content kama hizo?
Okay, experience ya India ilikuwa ni nzuri kwa sababu Wahindi bwana, kwa mfano umeona hapa hivi mnavyonishoot, wangekuwa wanapita Wahindi pale, wanakuja kwanza kushangaa. Alafu wanaamini tayari wewe ni star. Kwa hiyo ukiwa unashoot tu India, wewe ni star. Yaani kuna muda cameraman wangu anaomba picha. Yaani hawajui msanii ni nani, lakini as long as wanaona unashoot, wanajua tu nyie mna kitu. Then wana support. Mimi nilikuwa nikishoot kidogo Wahindi wananifuata. Wanaambia what's your ID? India wanatumia sana mtandao wa YouTube kuliko Instagram. Huku kwetu mtandao unaongoza ni Instagram. Kwa wanakuuliza what's your ID, ukiwaambia unatumia Instagram wanataka kujua profile yako. Then ukishawaonyesha wakikuta labda pale followers wangu wakikuta labda 1.5, wanashangaa, yo, wanaanza kuitana 1.5, wanaanza kuomba picha, wanaanza kuambia nitapost sasa story, naomba urepost na nini, vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo ni watu ambao wana support sana, lakini kwenye content zangu zile za kuhoji mtu, ukimfuata Muhindi akatai, wengine wanaomba wenyewe, tofauti na Bongo. Bongo ukimfuata tu mtu hivi, ah, mimi sitaki kamera, hiyo ndo yatuchelewesha. Lakini ukiwa nchi za watu inakuwa ni rahisi sana kupata content.
Ukiachana na hivyo kushoot wakikuona jina la Kiredio nalitambua India?
Kiukweli niwe mkweli, hawalitambui. Kwa mfano mimi nilipost, kuna video niliposti Wahindi wengi wameniomba picha, wengi. Watu wakasema, ah, mwanangu umetoboa, nini wanakujua? Ngoja tu niwaambie watu, sio kwamba waliniomba picha wananijua. Kwanza waliniomba picha kwa sababu mimi ni mweusi. Kwa hiyo wanakuwa wanashangaa watu weusi. Kwa hiyo hata ukienda pale India mwanangu unaomba picha. Yaani ni sasa sisi zamani tulipokuwa tukiona mzungu, unakuwa unashangaa unataka kupiga naye picha, ndio hivyo. Kwa hiyo sio kwamba walikuwa wananijua, ilikuwa mimi ni mweusi na kingine tu ndio kwamba wanaona ai, huyu anafanya fanya video hapa atakuwa ni msanii. Basi.
Okay, Kiredio, moja kati ya kitu ambacho kimetrendi hivi karibuni wewe kipindi ambacho uko India ni lugha.
Aha.
Swala la lugha kidogo kwako imekuwa tatizo. Ni moja kati ya kitu ambacho kimeenda zaidi kuliko content ambazo ulizokuwa unafanya.
Okay.
Umetoka kule, umejifunza vitu vingi. Uko tayari kusoma kwa ajili ya kutokulitia aibu taifa?
Okay, umemwona Messi? Kama lugha inatia aibu, Messi analitia aibu taifa la Argentina.
Watu wanasema wewe umelitia aibu taifa la Tanzania.
Ndio maana mimi nikasema kama lugha ndo changamoto, yani kama lugha ndo chanzo, basi Messi anatia aibu taifa la Argentina. Mimi ni mtu ambaye hata ukiniona uongeaji wangu very confident. Yaani sio kwamba nimepatia au nimekosea. Mimi naamini kitakachomfanya mtu aangalie video yangu ni kitu gani na deliver na sio nini naongea. Kwa hiyo kiukweli kwa umri niliofikia ni ngumu sana kuingia darasani eti kwa sababu tu ya the, she, was, sijui ni hapana.
Kiredio, tangu umefanya ziara yako kule umekutana na Mswahili yote? Mtu ambaye anajua Kiswahili?
Kibao, kwa sababu mimi unajua ilichokuwa imenipeleka kule ni mahafali.
Okay.
Nilikuwa nimeenda kama mgeni rasmi, niwaambie tu watu kule nilikuwa nimeenda kama mgeni rasmi kwenye chuo kimoja ambacho kuna Watanzania wanasoma kule. Kwa hiyo ambacho kimetokea mpaka nikafika kule ni kwamba nchi ambayo inakuwa imepeleka wanafunzi wengi kutoka Afrika inapewa nafasi ya kumchagua mtu anayemtaka. Kwa hiyo kwenye hicho chuo Watanzania zaidi ya 800 wanasoma pale. Ni nchi ambayo imepeleka wanafunzi wengi tofauti na nchi nyingine zote za Afrika. Kwa hiyo akaambiwa haya, mnamtaka nani? Namshukuru Mwenyezi Mungu, wanawake wengi wakasema tuleteni Kiredio.
Okay.
Kwa hiyo walikuwepo wengi sana.
Unahisi kitu walichokutuma kufanya kule umekifanya?
Kikubwa sana.
Okay.
Kwa sababu cha kwanza, chuo kama chuo walitamani kuendelea kukipush chuo chao kionekane, na ni ukweli.
Chuo kinajihusisha na nini hujatuambia?
Aha, Chuo kinajihusisha na vitu vingi, yani chuo kina course, yani unavyoona UDSM, unabeba UDSM unaishusha pale. Chuo kinaitwa Parul University, kinajihusisha na course tofauti tofauti.
Okay. Okay.
Yani mwanafunzi anapomaliza form 6 anaenda kusomea pale degree. Mtu akimaliza degree hapa anaweza pia pale akapata masters na akirudi huku anapata ajira. Kwa hiyo mimi kuwepo pale imefanya trafiki kubwa ya wanafunzi ambao wanatamani kwenda kusoma nje ya nchi waulize kwamba KIREDIO naweza nikapata nafasi kwenye hicho chuo. Kwa hiyo naamini kwamba chuo kimepata wanafunzi wengi baada ya mimi kuwepo pale sana.
Okay. Umekuwa balozi mzuri sana.
Okay, KIREDIO, share na sisi experience kidogo. Tunaonaga mastaa wetu mara nyingi wakisafiri nje ya nchi, wakiwa sehemu za bara tunasikia ngoma zao zinalia. Wewe kwa ambavyo umezunguka zunguka kule, umesikia ngoma tayari Rayvanny ya Marioo kweli kule ya Jux kule?
Okay. Kuna wakati fulani nilikuwa nimetoka nje kuchukua chakula. Wakati narudi hotelini nikasikia nyimbo ya ndugu yangu Marioo Pombe. Kama sikiza Pombe. Kuingia na kumbe alikuwa kameramani wangu.
Kwa maana hiyo kwamba wasanii wetu nyimbo zao hazilii kule, si ndio?
Nadhani pia wale wana test yao ya tofauti. Kiukweli sijasikia ngoma ya msanii yeyote India.
India.
Yaani na nadhani pia ni kutokana pia, yani unajua sijui kama kuna mtu labda nilitegemea labda Mbosso, unajua Mbosso kuna namba fulani hivi, lakini sijaona, sijasikia.
Okay. Okay, sawa. Wakati unashuka airport, tumeona kwenye Instagram page yako umeposti ukaja kupokelewa na mdada ambaye pia sura yake ni ngeni kabisa machoni mwa mashabiki zako. Nimepitia baadhi ya comments kwa mashabiki wanasema KIREDIO why aje apokelewa na mwanamke mwingine na sio Vidola. Tofauti na ambavyo pia tu. Hebu muite kwanza huyu dada, dada njoo, njoo. Nataka tujue huyu ni nani na kwa nini amekuja kukupokea wewe.
Mungu wangu.
So far Vidola na Imani wakati unarudi pengine labda mlikuwa mnawasiliana. Tunajua pia mahusiano yako mara nyingi waga na drama nyingi sana, mara kimetokea hiki, mara sijui mmezinguana, mmeachana na nini. Huyu ni nani tuambie, na kwa nini amekuja kupokea udada? Njoo dada yetu, njoo.
Sawa, sasa. Ngoja tu dada aje hapa. Yule dada anaitwa Keti.
Keti au keti. Mashallah mwenyewe Mwenyezi Mungu amemjalia.
Yule dada anaitwa Keti. Ukweli ni kama mimi mwenyewe ndo nimemwona kwa mara ya kwanza leo.
Ndio mara kwanza mlikuwa mnawasiliana na DM au?
Tulikuwa tuwasiliani, nina timu yangu ambayo sio tumefika kwenye press conference, vitu vimesimama. Kwa hiyo timu yangu ilisema tu tutakuandalia maandalizi. Kwa hiyo kwenye maandalizi dada akanifuata na ua. Kwa hiyo haya ni maandalizi ya timu yangu. Nimemuona leo. Muulize, hatujai kuona.
Unamuonaje KIREDIO?
Huyu dada kivipi yani?
Yaani kwa jinsi ambavyo unavyomuona.
Mzuri. Sasa wewe siwezi kusema mbaya. Huyu dada yuko hapa asije akajisikia vibaya. Ni mzuri.
Huyu na Vidola nani mzuri? Huyu na Vidola nani mzuri?
Sasa yeye mwenyewe anajua kwamba Vidola ni mzuri.
Wewe.
Yaani hata yeye mwenyewe anajua kabisa kwamba Vidola za KIREDIO ni mzuri. Na of course hata kama ni lazima nisimame na mwanamke wangu.
Okay. Sasa wewe ulikubali kabisa uje upokelewe na mtu mwenyewe tofauti na Vidola kwa sababu muda mrefu umesafiri ndio unarudi unaona sura mpya, unarudi kupokelewa na sura mpya. Ulimwambia aje kupokea Vidola amekataa, labda pengine timu ikakuletea huyu.
Ndugu mwandishi wa habari. Okay. Timu yangu imepanga hichi kitu kizima na nadhani timu iliona kwamba okay, kwenye hii kazi ndo nakuelekeza.
Acha siasa, jibu swali, acha siasa.
Timu yangu iliona kwenye hili swala, kwenye hii kazi tuweke kidogo mahusiano pembeni. Yaani isifike pointi ambayo ikaonekana kwamba KIREDIO bila kuyaweka mahusiano yake kwenye kazi yake, kazi yake haiendi. Sio, umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo tukaamua bana, of course kuna kazi nitafanya na Vidolas na tunafanya kazi nyingi na tuna mipango mingi, lakini isifike kwenye kila kazi Vidola akakaa mbele, ikafikia pointi mtu akaamini kwamba kazi za KIREDIO haziwezi kwenda bila Vidola kuwa pembeni.
Okay.
Kwa hiyo kuna muda wa KIREDIO, kuna muda wa Vidolas, alafu kuna muda wa Vicente na Victoria.
Okay.
Yeah.
Mambo dada.
Poa.
Umesema unaitwa nani? Keti?
Keti ya.
Okay. Sawa, timu ya KIREDIO imekutafuta kwa ajili ya kwenda kumpokea KIREDIO. Mara ya kwanza unaambiwa unaenda kumpokea KIREDIO airport na unavyojua kwamba KIREDIO ana mahusiano serious relationship. Wewe kwanza ulichukuliaje? Hukuogopa labda kuna moja ama nyingine?
Mimi siwezi kuogopa kwa sababu ni kazi. Alafu pia timu yake imenitafuta kwa sababu kuna kazi, KIREDIO anakuja, kwa hiyo inatakiwa tuende kumpokea, unajua eh? Kwa sasa mimi kwanza sikufikiria kabisa kwamba swala sijui la mahusiano sijui nini, kwa sababu hiyo amenitafuta ni kikazi. Kwa hiyo sijawaza kwamba sijui hivi, sijui nini.
Wewe unamjua vizuri Vidola?
Yeah, namfahamu.
Anapiga huyo.
Haya mchonganishi sawa
Wewe una mahusiano
Yeye ni mchonganishi. Eh, na mahusiano.
na mpenzi wako, ulimwambia kwamba unaenda kumpokea KIREDIO?
Tafadhali.
Yaani hata yeye mwenyewe pia hahusiani. Kwa sababu mimi najua yaani
No, yani lazima unajua unapoenda kufanya kazi yoyote lazima uombe ruhusa kwa mpenzi wako. Baby, naenda kumpokea mtu na hii ni kazi. Ulimuomba ruhusa na amelizia kweli?
Yaani yeye mwenyewe anajua kuwa mimi ni mwanaharakati. Kwa hiyo mimi nilipopokea simu kutoka kwenye timu yake, Kwamba mtu fulani ni 1 2 3, nikafuata maagizo kwa sababu najua ni kazi. Kwa hiyo mambo kusema hata yeye hakuwa na umuhimu kwamba eti baby naenda sijui sehemu kumpokea Kiredio, hayahusiani. Yeah.
Kwa hizi dakika chache ambazo pia umempokea Kiredio, Kiredio ni mwanaume wa namna gani?
Kaka, sijaongea sana.
Si kama unavyomuona.
Unamuelezee Kiredio kwa huu muda mchache ambao umekaa naye, labda pengine experience kufanya na content creator.
Yaani ni
Tunaonaga mara nyingi Kiredio anafanya na wadada wengi, kwa muda mchache ambao pia umemuona Kiredio, ni mwanaume wa namna gani?
si ni mwanaume yuko tu poa.
Bado elezea vizuri.
Ya, mimi nimemwona tu ndio hivyo, simjui sana. Kwa siwezi kumuelewa.
Very romantic guy.
Sasa romantic kwenye muda ambao tumetoka airport mpaka hapa.
No, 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 no.
Si kwa masaa machache labda anaweza ka experience kitu.
Hamna, nilikuwa tunawasiliana, vitu vimekaa sawa, hatujapata hata muda wa
Hata.
Ndio kwenye gari alikuwa anakuambia maneno haya?
kuongea. Yaani hatujapata muda wa kuongea, mimi nilikuwa napiga simu jamani.
Unamuongelea au yeye ndo anataka kuongea?
Naomba niondoke.